Ana launch kila, wallahi ana launch kila kitu.
Alikuwa kwa ile rural electrification pia alikuwa huko Embu.
Yeye ni launcher. Hey.
Embu alikuwa.
Tumemwona Kisii.
Aende space.
Sasa sijui huo mama.
Huyo mama akomboka, acha atafute.
Ai.
Akomboka.
Yeah, this one's a thing called I wanna skank it.
Hawana skanki.
Slash ja.
Rasta.
Rastafari.
Poteza hizo za coast hizo.
Wewe kuja podcast, usiitishe real life, unatisha kwa podcast.
I wanna skank it. I wanna skank in the morning time.
Unatuletea za coast kabumba.
I wanna skank even in the evening too.
Unatuletea za coast.
Ja. I wanna skank when I ban corruption. I wanna skank when I ban confusion. I wanna skank
Aire.
Juu ni mgeni.
Mzee, nimependa klabu yako, umekaa kama maneno ya Kabura.
Production to the east, the streets where these so-called rappers claim to be.
Umekaa kama maneno ya Kabura.
I'm well known and even certified by the G's. Buru Buru Phase 5, you can ask about me. Bitches call me Papi, big up Kardinali. I'm the type of nigga that grew up on Jua
Tuko na Kanyudo.
Tuko na Kanyundo bana.
Kali.
Kanyudo tumekuwa na dem mwingine.
Nakupenda bure, tumekuwa na mde mwingine hapa jo.
Sister Rero.
Sister.
Sijui udeme mtoa wapi.
Sister Rero.
Gwethe TV Live, First Aluta Station. Tuko ndani ya Umoroto Podcast na tuko na Ude Udeze, Buda Onyi
Yeah man.
Ya shebe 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 le.
na tuko na Omosh.
Yeah man.
Alafu Omosh, nilikuwa nataka kuuliza about affordable housing. Unaona aje hizo mambo za affordable housing?
Affordable housing ni mtupe. Hiyo ni kipindi na tumeimezea. Juzi wamekuja Jericho hapo wakiwa na mbwembwe na magari na polisi, tukawaambia stop.
Nilikuwa naona affordable housing wanabomoa manyumba wale wenye wako na rent arrears. Kutoka Valley Road mpaka Jericho. Ni Jericho wapi pengine Buda Onyi?
Manyumba zimebomolewa kwingi, Kariakoo zitabomolewa.
Hapo Kingston.
Mradi inaendelea nini kunaitwa Ngara pia wanaumia. Na nimeona story ya 500 500 side ya Mukuru kwa Ruben. Nasikia mdosi alipeana 500 500 Ruben. Ndio watu wakue wengi kwa mkutano.
Ai.
What tunaweza sema hiyo mambo ya affordable housing tumeikubali, lakini for now kuna vibanda zimejaa Nairobi hapa.
Lakini
Kuna Mathare, kuna Kibera, kuna Ngomongo na all over.
yeah. Yeah. Yeah.
Waanze na hizo nyumba za vibanda.
Yeah.
Mukuru ndio wanasema wametengeza, lakini bado kuna nyumba za vibanda huko. Wakishajenga hapo ndio wakuje wafikirie kama watajenga mahali kama Jeri hapa kwa nyumba za mawe. Hizi ni nyumba za mawe, unasema affordable housing. Affordable ni gani?
Omosh, hebu nikuulize, hii mradi na uradi. Hii mradi na uradi.
Hakuna uradi, hakuna uradi.
Kwa hivyo haina uradi.
Si tumeona hata through Mukuru hapo, watu wengi wanasema ilikuwa ni mtupe.
Bana.
Unapewa kifunguo, kamera inapiga. Saa zile president alitoka usiku, si watu walikuja wakabumburushwa kwa hizo nyumba.
Thank you.
Na nilikuwa naona ni ule mama mmoja mwenye ndo aliachwa kwa hizo nyumba. Kwani huyo mama ndio ana launching kila kitu.
Huyo mama amelaunch, huyo mama ni sijui ni nini, amelaunch miradi zote.
Huyo mama amelaunch mradi ya president ya Kisiagi.
Ana launch kila, wallahi ana launch kila kitu.
Alikuwa kwa ile rural electrification pia alikuwa huko Embu.
Yeye ni launcher. Hey.
Embu alikuwa.
Tumemwona Kisii.
Aende space.
Sasa sijui huyo mama.
Huyo mama akomboka, acha atafute.
Ai.
Akomboka.
Alafu hiyo beef ya Kenya na TZ tunaweza ambia aje watu wetu wa TZ, mandugu na madada?
Watizede wacheze chini.
Nimeona kuna beef ya Kenya na TZ.
Watizede hawatuwezi. Ule mama atulie. Kama Magufuli na ndiye alikuwa power na angeweza. Watizede sasa hawa vijana wataweza nini?
Lakini mimi kitu naweza sema Omosh, kama suluhu ndio anasuluhisha basi asuluhishe hii mambo. Manake hii mambo kama suluhu hii mambo unaona inaweza enda mbali, na unajua pia huko tuna watoi, tuna nini, tuna maboma huko mzee wangu. Na boma huko.
Lakini sasa si unaona
Hata Sister Rero nasikia na boma.
inasemekana kuna vijana hata waliingia Central Bank wakahack na wakatoa pesa.
Ya TZ.
Manze.
Wakenya ni hatari.
Ya TZ.
Walitoa pesa 200 million ya TZ.
Ai, suluhu suluhishe.
Jamaa aliingia vizuri na akatoa 200 million ya TZ.
Walitoa dongapi? Ya Tanzania
Sasa hiyo ndo ngapi ya Kenya?
Hiyo ni 9.5 million ya Kenya.
hiyo ni 2 bob. 9 oh.
9.5 million ya Kenya.
Alafu Buda Onyi, nikuulize hiyo beef ya Mogigenje na Paroti unaonaje? Ati Paroti alisema sijui timu gani ikishindwa hata kanyolewe, Manchester ikishindwa.
Mani kishindwa. Mani kishindwa anataka. Au kwa na dread ngapi kwanza Orezi?
112.
Ziko watu wale unasikia hizo dread ziko na maana.
Niliona alinyolewa Paroti.
Alinyolewa kamoja tukajamo.
Paroti haya.
Ni kama alidis. Lakini alikuwa amesema zinyolewe.
Wamesema zinyolewa.
Alikuwa amesema wale vijana wana hatia kumnyoa. Na alafu unajua alinyolewa na president. Ghetto president.
Alafu si ilikuwa inaruhusiwa.
Ilikuwa inaruhusiwa, alafu ghetto, unajua ghetto president alikuja na maaskari wake.
Ilikuwa inaruhusiwa apigwe kipara.
Wakaabduct ule jamaa. We mambaru, alikuja na mambaru wake wakaabduct Paroti.
Moto moto.
Paroti sasa ni kama alikuwa DCP. DCP.
DCP za manake.
DCP manake hiya.
Ile chama ya Wamunyoro.
Ora niwache.
Paroti. Sasa Paroti ndiye aliguza pabaya. Na Paroti ulinyolewa na president. Hiyo ina shida. Unajua umenyolewa na ghetto president. Na alituma mambaru.
Yuko sawa.
Unajua president akaribi, alituma mambaru.
Hata dread zimekuwa poa.
Dread zimekuwa poa, amenyoa moja, so umebaki na 11.
Zimekuwa poa. Ni 11.
Kwa hivyo sikule moto. Alafu kuna kale ka GNZ.
Moto.
Kuna ka GNZ niliona kalikuwa kanaingililio story kanalia kalikuwa na Paroti.
Ndio hivyo.
Ulionako ka GNZ?
Kaona.
Mgani huyo?
Kale ka GNZ. Kanajidaje?
Ako ni ka gen sheet.
Kuna ka GNZ fulani kalikuwa kameingililia hapo kanasema kalikuwa kana Paroti.
Ako ni ka gen sheet. Kana poroti.
Alafu acha niuli
Asi nilikuwa na Paroti, ule GNZ anaitwa
Gen sheet.
ule GNZ ameimba ngoma gani?
anaitwa huyu, anaitwa nani huyu jamaa, huyu msanii? Tipsy G.
Tipsy G.
Tipsy G.
Tipsy GNZ.
Gen sheet.
GN shit. Huyo jamaa anaona ameingililia tena alikuwa na Paroti. Ai mtoi bana.
Bana mdogo
Usidis. Hiyo ni
Acha
sana.
serikali.
niulize Ude swali. Ude ni kama anabembea na wewe Onyi.
Naam.
Hebu nieleze mambo ya finance bill.
Niulize.
Unaona aje mambo ya finance bill? Juu nataka kupita.
Finance bill ya
Mimi
Ngoja kwanza Ude atuambie.
2026 2025.
ngoja. Mimi kwanza unaongelea finance bill namna gani?
Bill gani? Gani kwanza? Gani swali?
Nataka kujua juu nataka nijiweke ki finance bill.
Finance bill walikuwa nasema sijui
Gari gani, Tesla ama nini?
gari itakuwa itaongezwa bei.
We ongeza gari bei, tupunguzie unga bei. We ongeza, ukitaka kuongeza ongeza, si tupunguzie unga bei. Unga, sukari, mchele, salad kwa hapo.
Mimi niko kula kwa hoteli.
Na huwa nakula kwa hoteli kwa mama nani.
Wewe ongeza kitu unataka.
We ongeza kitu unataka lakini tupunguzie kitu hatutaki. Bana tumeumia.
Alafu sisi kama Gen Z, tebu nielezeni, niliona Kasongo amesema anaomba msamaha. Mnaweza sema aje nyinyi kama Gen Z, tukianza na Omosh huko?
Nanjana Mondi.
Kasongo mgani?
Kasongo Mambo linganga. Kasongo. Oh! Niambie Omosh.
Omondi.
Tuliona jamaa aliomba msamaha, lakini unajua msamaha ndio uombe, inafaa kuwa kwanza ukuje useme zile blanda ulifanya ndio uombe msamaha. Usiombe tu msamaha blanket, ukuje useme mimi wa Kenya naomba msamaha na hujasema ile kitu umefanya.
Yeah.
Akuja aseme A B C D hizi ndio vitu nilifanya blanda na mimi naomba msamaha. Msamaha. Hapo tunaweza kaa chini tukamsikiza.
Buda Onyi, utatuambia aje kama majenzi, ukiongelelea majenzi wote Kenya mzima?
Sasa unajua shida ya presida ni moja. Anataka kufanya vitu, ako na maajenda mingi anataka azifanye mara moja. Na hiyo ni kitu haiwezi. Hiyo ni kitu haiwezi. Yeye Kenya anaweza atimize moja baada ya nyingine. Hataki kushikanisha vitu 10 mara moja na ni kitu haiwezi. Yeye anataka ajenge nyumba, yeye anataka ajenge shaifanye, yeye anataka sijui story za nini nani, story za sha, ako na story za sha, ako na story za nyumba. Mara ameshika maasla, mara anataka sijui zile gari zake zifanye, gari za stima zikuwe kwa road zinadu. Yaani ameweka vitu mingi kwa shughuli yake na ni vitu aziwe. Mara bado anataka afanye siasa na bado yeye ni president, siku ya nini jafika. Sasa ndio makosa yako na ameshikanisha shughuli mingi mara moja na ni kitu haiwezi. Mimi sasa mimi kitu naweza muomba atimize moja baada ya nyingine. Juu kama ukiangalia story ya Keja ni story ya nani anamalizia? Story ya The Don, Uhuru Muigai Kenyatta, The Don.
Big up Uhuru Muigai.
Big up The Don.
Big up Uhuru.
Anamalizia story za The Don. Sasa yake yenye amekaa nao mimi naweza sema ni SHA. Na SHA labda ifanye kwa kila mtu. Unajua watu wengine pia wataki kwenda hospitali. Watu waende waangalie masha zao zinafanya. Kuna zenye kitu ya maana SHA mimi naweza sema SHA ni kitu inasaidia wasee,
Nairobi sha inafanya.
Anafanya.
inaenda unaweza enda kwa hosi yenye MP anaenda, unaweza enda kwa hosi yenye President pia anaenda, governor anaenda.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio kitu kidogo ameimprove story ya NHIF.
Yeah.
Hapo naweza muunga mkono.
Yeah.
Tuambie Ude wewe, ache mambo ya ya.
Lakini ashughulikie, sasa itafanya tu pole pole. Haiwezi anza tu mara moja, unajua ni kitu alikuwa anajaribu ni ama itadu, lakini ishaanza kushika line. Pole pole vitu za kuwa poa.
Tueleze Ude.
Mimi ikifika kwangu kwanza, Kasongo usikubali usongwe na Kasongo, mambo unatufanyia John, mambo mimi hata sijui. Yani wewe ushakuwa gani? Ni aje? Mimi kitu tu naweza sema Lucy, mimi kitu naweza sema Kasongo usikubali kusongwa.
Ongea na Kasongo.
Alafu 2027 hii mambo kwanza unatufanyia fanyia hii Kasongo kwanza haibambi. Kwanza hiyo mambo ya SHA sijui ni nani. Huyo SHA hata tumjui. Ungeachana tu na NHIF. SHA sijui ni nani, SHA sijui ni ex wake ama wewe hivyo vile tu.
Alafu in 10 years, acha nikuulize Ude, in 10 years unaona Kenya ikikuwa wapi?
Mimi Kenya naona inasonga pande ya Rwanda. Hivyo tu.
Buda Onyi, in 10 years Kenya unaona tukikuwa wapi?
In 10 years Kenya kama hujasave utaenda kuishi mashambani.
Bana.
In 10 years Kenya kama hujasave maisha yako itakuwa ngumu sana.
We.
Itakuwa ngumu, ngumu zaidi.
Kasongo tusongeshe.
Kama hujasave Kenya maisha yako itakuwa ngumu zaidi.
We.
Omosh, Kenya 10 years.
10 years Joe, 10 years Gwethe, 10 years hata umesema mingi. Mimi in the next 2 years kama hizi vitu vile zinaenda, hii mambo kwanza unaambiwa hii finance bill ya 2025 kwa wale wajaisoma, juu mimi nimeisoma, juu mimi ni msomi.
Kweli.
Maze ni ngori, iko na mahidden nini
Agenda.
Agenda.
zile watu wamezei na zitakata watu.
Yeah, man.
Hata hizi podcast hizi, hata do yetu ya nini wako ndani, hizi do za podcast wako ndani, M-Pesa watakuwa ndani, kwa ma TikTok hizi watakuwa ndani.
Wanaingia mpaka kwa M-Pesa, si uongo.
Wanataka mpaka do hii unatumiwa kutoka content creation.
Content creator.
Sasa watu wengi wajajua hiyo hesabu inapigwa.
Wanakata mpaka do. Ngoja.
Ni hesabu unawekewa hivi juu ya meza, unaoneshwa ni nini, lakini huku chini mamtupe ziko mingi sana. So wasome hii nini vizuri na waikatae in totality hii
Unajua
Yeah,
2025
sasa sio Moshi, wewe mtu mwenye umesoma unajua ni msomi, unafaa unachambulia watu story ya finance bill.
man. Bilal Kagia.
Unafaa unawachambulia. Unafaa unachambulia watu story ya finance bill, jua ni msomi.
finance bill. Unajua finance bill tumechambulia watu na watu ni kama wataka kusikia, but kuna parts mingi sana. Hata saa hii ukiangalia hiyo mambo ya content creation hii, wanataka kuingilia hii mambo yetu ya TikTokers na ma content creator, wanataka percentage fulani kwa zile chapatoko tunatumiwa. Unajua initially hakuna do kutoka, wanataka chapa fulani.
Na sasa itakuwa inatoka.
M-Pesa pia kuna chapa fulani watakuwa wanataka.
Sasa TikTok ilipi? TikTok hata ilipangi.
TikTok inalipa kama sasa umeintegrate na YouTube. Sasa unaona hata hizo chapa zenyu zinaingia YouTube, watataka
Nataka tu maziwa.
Wataanza kuchukua kitu
maziwa itakuwa inakatwa.
Huyu jamaa.
Land rate pia wamesema shamba.
Shamba yangu no.
Sasa hizi hata si shamba hizi za Nairobi hapa, shamba yako ile ushago ile ancestral land kuna rate utakuwa unatoa.
za mashambani.
Na unajua ni shamba hiyo, shamba waga ni freehold,
Na venye hizo mashake zikuwa bigi.
Mpaka yangu ya Ruai.
hiyo waga ni sare.
Na nilisikia Omosh hadi tutakuwa tunalipa. Mimi sasa nikipitia finance bill juzi nilikuwa naona hadi zile makuku nini tutakuwa tunalikanja.
Si ndio?
Tutakuwa tunakanja.
Ndio nakuambia iko na ma hidden nini clauses mingi sana.
Kwa nini ulipie kuku?
Utakuwa unakatwa hata kuweka kuku Nairobi hapa itakuwa ni blunder.
Kwa nini
Sasa
Mnyama wowote Nairobi hapa haifai.
ina
Wanakuambia hivyo.
unaona ile finance bill ya 2024 2025 ni hii tena, lakini ameficha ficha vitu zenye
Ni tu tena, alafu kuna vitu zimefichwa watu wamezei.
watu wamezei. Sasa zile vitu za
Hata gari zinaenda juu sana. Nimesoma mahali Demio nataka kushoot mpaka 1.4 million ka Demio aka kadogo haka.
Demio.
Demio itakuwa inatoka 1.4.
Demio. Basi heri ni wife wa pili. Heri ni wife wa pili. Pole pole. Heri ni wife wa pili basi.
Tabu utengeneza hapo iwake.
Kama Demio na shoot.
Demio nimesikia itakuwa kutoka 1.7 million.
Acha tuwe bibi wa pili. Acha niwe bibi wa pili.
Alafu nikuulize Ude, nimeona vijana huku nje wanasema mambo ya forex, forex, forex.
Naam.
Wewe unaona forex kama ni kitu ya ukweli?
Hii forex mi hata mi kidogo inanishangaza shangaza. Na watu wanapata hii do ya forex ni akina nani?
Hata pia mkuje mtuchanue bana. Tunataka tujue hii forex ni aje?
Hii forex ilianza na Kanyudo. Kanyudo ndio unafaa unatueleza jua.
Unafaa unatueleza bana.
Watu walikuwa wanataka kuniingiza forex. Unaniambia fungua Telegram.
Hey.
Fungua. Mimi hata sijui.
Fungua nini? Tunafungua nini?
Fungua nikutumia sijui blue inalipa, blue inalipa.
Unasema mpaka tufungue binguni.
Mimi hata sijui kitu Omosh.
Tufungue mpaka binguni.
Kanyudo ananiambiaje? Fungua Telegram. Sijui nimekutumia nini, blue inalipa, sijui nini.
Hey.
Mimi hata sijui kitu yoyote.
Wewe tupeleke na rada.
Tupeleke na rada Kanyudo hapo.
Tupeleke na rada.
Je, tushikanishi?
Ama tuite Chegero, ama tuite Chegero.
Mambo ya forex imekuwa tena ngumu.
Inakuwa tricky. Hey.
Ai, labda Omosha nieleze kwanza.
Hebu Mosh tueleze.
Forex jo jamaa, forex hizo bitcoin wachana nazo.
Nasikia ni forex hatunaekelea unapata.
Umeona vile vijana nikihesabu kwa wale vijana na mezea kama 100 hivi wamepotea.
Ya.
Mtu unamuona mwezi 6 amekuja amenunua mandinga amewachachapa kwa maklab. Sasa vijana juzi tumeona tu hapa wanarombosa kwa madisco na nini na nini.
Juzi. Juzi.
So wamepigwa wote. So hiyo forex, hiyo bitcoin,
Ni nini hiyo forex? Ni
Ni nini hiyo?
kuna kitu mtupe.
nini? Ni nini?
Kuna mtupe tu.
Ni makalta ama?
Alafu tulikuwa tunadai bangi ikuwe illegal.
Ni makalta ama?
Tulikuwa tunataka bangi ikuwe illegal.
Bangi ni illegal. What are you saying?
Nataka ikuwe legal.
Ikuwe legal.
Oh, unataka iwe legal?
Legal bana.
Tulikuwa tunataka ikuwe bangi ikuwe legal. Mtakubali tuweke Wajackoyah?
Ah, hiyo sasa tutakuwa sasa tuna nini?
Sasa unajua bangi
Ita lose value.
initially Wajackoyah alikuwa na plan nayo. Sasa kwa manifesto yake vile mimi nilikuwa nimeisoma alikuwa na plan nayo.
Wajackoyah.
Ni ulikuwa mvotie?
Sasa nyinyi hamkupatia Wajackoyah.
Ulikuwa mvotie?
Kwa nini tumpatie?
Hamkupatia Wajackoyah. Sasa mambo zinakuwa ngumu.
Wewe ulikuwa followers wake?
Hapana.
Wewe uko hiyo pande.
Mimi siko hiyo.
Kwani ulikuwa
Ude,
Aongee ukweli.
pande gani?
wacha niulize Ude
Ni
Wacha tusikie
swali.
aulize.
hiyo Omosh. Kwani Omosh alikuwa pande gani?
Alikuwa pande gani? Wajackoyah ama Wajackoyah?
Kura ni siri kutoka zamani, wewe unaelewa.
Oh.
Kura yako ni siri yako.
Wacha niulize Ude swali.
Niulize baba. Niulize.
Katikati ya bangi na pombe gani ndio poa?
Mimi naweza sema pombe ndio poa juu pombe inatoka kwa kichwa.
Na bangi uliambiwa inakaa wapi?
Miaka 7. Miaka 7 na old moshi miaka 7.
Uda
Miaka 7.
Natazama siwezi.
Miaka 7 na old na old moshi.
hizo ni vitu tulikuwa tunaambiwa tukiambiwa tukiwa watoi, unajua hizo ni vitu
Sasa ukipiga
Sasa miaka 7 mimi ndakaje na moshi moshi.
unaambiwaga ukiwa ka kijana ndio unakuwa deterred usinini. Nani amekuambia tibangi inakaa kwa kichwa miaka 7?
Mimi niliambiwa na wale waliniambia.
Nani huyo ameipiga akajua
Mode
Walisahau kuniambia
miaka 7 inakaa?
mwalimu wangu
waniambi.
Mbona mali kama Ajax bangi iko legalized ile Holland huko
Holland huko. Unajua
Ona
Ajax.
kusema Ajax unapoteza udeza.
Haya, Udochu huko mbona
mimi unanipeleka mbali. Ajax
Unampeleka
bangi
ni Holland
mbali Holland.
Europe, mbona bangi iko legalized ile medicinal Europe from Holland unaingia,
Holland. Europe wapi? Pande gani?
Holland huko Amsterdam.
kuna makefu unaingia Amsterdam na unachoma nguo yako.
Holland ya.
Lakini nini Norway wanapiga?
Norway kuna mahali wanapiga, hata US hapa kuna mahali bangi
Canada,
So inafaa kuwa legal ama legal?
unaingia, inafaa kuwa legal, lakini kuna vile hii bangi kuna medicinal bang na kuna hii ingine ya uraibu.
Kwani Umori umetravelaje?
So hiyo uraibu ni gani?
Uraibu sana hii akina Kanyudo wenye wanavuta.
Hii ingine hii mnavuta hapa,
Hii nini inaitwaje?
mchungwa.
sijui mnasema sijui mchungwa, sijui foreign.
Mchungwa. Ndio hiyo
Wachana hiyo. Wewe piga local yako vizuri, kitu imepandwa Kisii huko ama Ujaluoni.
Ka cocktail. Anaitwa ka cocktail.
My friend, hizo miaka 7 huwezi.
Big up watu wangu wa Stundu boys, Stundu girls. Alafu nilikuwa nimeona Omosh. Pastor, anaitwa nani huyu pastor? Komanda.
Ng'ang'a.
Nilikuwa nimeona Komanda Ng'ang'a amefungiwa kanisa. Shida ilikuwa ni gani?
Komanda, kulingana na vile Mosiria anasema, Mosiria anasema katibu wa nini?
Katibu wa
My name is
Naibu mkatibu.
naibu
Godfrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira,
Yeah.
mazingira.
na tumeleo tuko hapa Abanos, tumepata Abanos iko na kelele.
Huyo jamaa anasema ati Ng'ang'a kuna maland rates hajalipa. Ng'ang'a akamwambia mimi ni mjela. Hiyo kamiti
Komanda.
Ni mdonyo, ni mdonyo, ni mdonyo.
nilikuwa komanda. Alisema yeye ni mjela.
Ni mdonyo, si uongo.
Na hata bangi amesema amevuta. Ukweli?
Ni mdonyo.
Amesema amevuta bangi.
Alivuta basi.
Si hata Sonkore alituambia juzi walikuwa wanafichana wakiwa nini wanavuta kakitu ndio
Hip hip. Alivuta.
Lakini nasikia komanda analia, alikuwa analia, alikuwa Europe hiyo masaa ama mafala akikuja kwa keja yake.
watoke.
Ng'ang'a.
Akikuja kwa nini kwa church.
Si ni pale church pale.
Alikuwa Europe. Analia ati ya mafala kitu yenye wadai kudu wanafanya nini waiver. Waiver hadi Sonko sijui akiwa governor alikuwa anapeana. Sasa sijui kuna do wenye kanjo kuna venye wanafaa support hawa se. Hawa se wafanye nini?
Wanafaa wakatie nini hizo manini do kiasi, walipe kiasi. Kama labda anadaiwa 1 million, wanamlipia 5 million nini, wanamlipia 500,000, Ng'ang'a analipa 500,000.
500,000. Yeah.
Hivyo ndio inafaa ikuwe.
Na niulize kwani Ng'ang'a?
Lakini sana, lakini governor wa Madimples anasikia alisema tusare Ng'ang'a.
Na kwani shida imeanza kuwa saa hii juu ya chapati moja?
Hapo by the way, Onyi, hapo kwa waiver hata umenikumbusha.
Shida imeanza kuwa saa hii.
Hizi keja zote za Kanjo 2019 COVID ilipoanza hivi,
Yeah. Yeah.
Kweli.
the then governor Mike Mbuvi Sonko, big up yourself Sonkore.
Mike Mbuvi, yeah. Yeah, big up yourself.
Kabumba re.
Kabumbare
Kabumbare.
Machakos 2027.
Kabumba
Kupenda.
amekataa Machakos, anasema
alitupatia waiver.
Mua Hills.
anang'ang'ania Nairobi.
Ngoja tusikie Omosh.
Penda sana.
Alitupatia waiver ya wale watu wote, tenants wote wale walikuwa kwa city council houses.
Penda bure. Yeah,
Big up Mike
Walipewa
big up.
Sonko.
waiver ya 1 year.
Number one.
2019 yote ilikuwa ni watu wasilipe rent.
Yeah.
Na hata
2019
True, true.
gazette notice iko na kuna advertisement ilikuwa kwa gazeti signed by Mike Mbuvi Sonko.
Yeah, true. It is gazetted. Yeah. Mike Mbuvi Sonko.
Kabumbare.
I don't know why hawa juzi wamekuja kututoa hapa na eviction nini on arrears, hawaja deduct hiyo nini.
Notice, yeah.
So Sonkore, hebu fuatilia hiyo maneno, uchanue huu wa Dimples umwambie gazette notice na nini ni vitu legal.
Na Omosh.
Kisheria hawafai kutupeleka na hiyo gia wanatupeleka. Sisi tuko tayari kulipa hiyo arrears wanasema at our pace, but pia wa consider hiyo
Ah. Ah.
Omosh weka mic hapa juu.
waiver.
Omosh, hata niulize Omosh, kwani unadaiwa do ngapi?
Wa consider hiyo waiver.
Sema mbele ya watu.
Mawel Wishers wako hapo.
Well wishers. Ama wishers ndio well.
Mawel Wishes, akina Maina Wakabura, akina
Omosh unadaiwa pesa ngapi?
Mimi
Eston wote wako ndani.
Kina
nadaiwa, unajua kulikuwa na bila kutoa hiyo waiver, bila kutoa hiyo waiver, na pia kuna zingine pia wameniongezea ongezea hapo na niko na receipts because ile time kulikuwa na confusion, mara tunalipa Jambo Pay, mara tunalipa KRA, mara tunalipa sijui Cooperative Bank, mara Family Bank.
Samuel Masaki. Babu Owino. Yeah. Yeah. Uh-huh. KRA, yeah.
So I was paying in those banks. Kuna saa nalipa Family Bank, kuna saa nalipa Cooperative, kuna saa nalipa hapa market.
Uh-huh. Wanakudai how much?
So ile walinitolea without verification was 197,000.
Yeah. Yeah.
Abbas Khalif, Abbas Khalif,
Ah. Hey bana, sikiza mambo.
Babu kwa sababu
Babu Owino.
wacha nitume message kwa Abbas Khalif.
Babu Owino.
tuma acha tume.
Abbas Khalif,
Buda Onyi.
Chukua hiyo.
Abbas Khalif, the don of the don.
Ndio hiyo.
Tajiri wa matajiri, MC wangu mzuri. Pesa kidogo hiyo, pesa ya lunch.
Hiyo kidogo bana.
Pesa ya lunch, saidia Omosh, kijana ya Jericho.
Ah. Omosh bana.
Well wishers.
Abbas Khalif.
Abbas Khalif.
Don, huo ni Don.
Tunakupenda bure.
Omosh hiyo lazima ifikie Abbas Khalif, atamaliza.
Nakupenda Abbas Khalif.
Waangalie hiyo maneno ya waiver
Nakupenda bure.
Hiyo ni lunch.
na wa confirm na Sonkore and then watupatie figure na tutalipa, tujakataa kulipa
Ya. Si urongo. Ya.
Omosh umesema 179.
197,000.
197.
197,000.
Abbas.
Abbas Khalif.
Babu kwa sababu.
Abbas. Babu Owino.
Weka ikuwa 200, atoe na 3,000.
Babu Owino. Babu Owino.
Alipe deni. Abbas Khalif.
Yeye hawezi kulemea.
Hiyo haiwezi kulemea, wewe ni mdosi, umesave ya kutosha.
Ah. Nakupenda bure kwanza.
Big up Abbas Khalif, hiyo atasort.
Hata hatuwezi kulipisha.
Wacha niulize Ude swali.
Hiyo atasort.
Ya, niulize mbili.
Hiyo atasort.
Ude, hebu nipeleke na story za neti.
Net, ndonyo kulikuwa kubaya jua wazee. Kwanza big up watu wangu wote. Watu wangu wote wa Industrial, watu wote wa Ndonyo, K-Block, J na L.
Big up watu wote wa Ndonyo.
Big up mpaka quarantine, mpaka ile area yangu ile Deli Deli. Big up yourself. Ndonyo sikupoa.
Ndonyo kukoaje?
Ndonyo sikupoa. Jo, my friend. Ukioneni kitu ya mtu wachana nayo. Wachana nayo kabisa.
Waititu mlipatana brother?
Ngori si story.
Mlipatana na Waititu.
Waititu sipatana na yeye, na walai ningepata no mwesha angenitoa. Angenilipia hiyo cash bail.
Ye mwenyewe Bondiko imemshinda kutoa,
Aki angenilipia hiyo cash bail.
Alafu huko Ndonyo neti ukikuwa ni mtu wa njanja unasikia kukula.
anakulipia kazi beli ya nini?
Ukiwa ni mtu wa njanja unaokoteshwa ka cake soap. Kanaitwa cake soap. Watu wangu mnajua. Mtu kama Jonte anaweza jua. Unaokoteshwa nini?
Kekso.
Unaokoteshwa cake soap. Unabeba.
Makosa.
Maana ni makosa, Omosh.
Makosa.
Si kitu poa.
Tunaona kuniambia mtu huko ana mangwa jirani yako akiangalia.
Hata umangwi, wewe ndio unamangwa.
Alafu sisi kama mayouth 2027 tunataka kuchukua kura, tutajiendeleza aje? Tuanze na Ude Udeze, tukienda na Buda Onyi.
Mimi kitu naweza sema 2027 jamaa, kwanza hii ndio kitu muhimu sana kwangu. 2027 jo jamaa, chagua nenga kunengaya, asiye kunenga usimnenge. Wallahi, na tuamke mapema. Kama ni Babu Owino ni Babu Owino. Kama ni Samuel Masaki ni Samuel Masaki. Tuamke mapema.
Kama ni Maina wa Kabura, ni Maina wa Kabura.
Maina Wakabura na huyu nani wako huyu?
Abbas Khalif, mdosi wa wadosi.
Abbas Khalif. Kama ni Abbas Khalif mdosi wa wadosi, tuamke mapema jo jamaa.
Buda Onyi, tutajiendeleza aje kama sisi mayouth?
Tusiuze kura.
Juu saa hii yenyewe tuko udu.
Kitu
Na hakuna mamboka na hakuna hata agenda inasonga.
Kura ndio kula.
Sasa mimi kenye naweza ambia mayouth kama youth mwenzao, 2027 tusiuze kura. Pesa itakuwa mingi na vijana watabaiwa.
Yeah man.
Vijana si uongo, watabaiwa. Na watabaiwa juu ya nini? Poverty. Na kwanza watabai vijana wa Islando. Juu sisi wanaonanga hatuna hope. Na watu huku chini tunapatiwe hope. Hiyo ndio kitu yenye wanataka kutupatia hope. Kwa hivyo watakuja na pesa mingi, pesa zitabebwa na bag, tutapatiwa hizo pesa. Wewe ukipatiwa pesa kula, lakini kura jua penye unaweka.
Kula. Kura ndio kukula.
Ukiangalia saa hii makanisa mingi zinakuanga huku chini. Wewe ushaenda hali kama uko na makanisa zimejaa kama venye huku kwetu makanisa zimejaa.
Rongo, rongo, rongo. Hakuna, hakuna.
Swali ya siku, jiulize hiyo swali.
Jiulize.
Makanisa huku chini kwetu zimejaa, huko saidi ya juu ushaona makanisa zimejaa.
Hakuna.
Sasa hivyo ndio 2027 itakuwa. Watakuja huku chini watufunge macho. Juu wanajua huku chini sisi nayo tukibaiwa tunabaiwa juu hatuna.
True.
Na ni ukweli hatuna.
Hatuna.
Yeah, sasa mimi naweza kuambia ikifika hiyo time, wewe chukua kitambulisho yako, chukua kura, usikae na mtu kwa base na hana kitambulisho.
Kura ndio kula.
Wewe unajua watu wako dhati na wana kitambulisho.
Yeah.
Alafu Buda Onyi, nikuulize swali, kitambulisho nilisikia rais amesema ni bure. Alafu ukienda Huduma Center unapata.
Unaambiwa ni 1250. Aje.
Ai.
Unaambiwa ni 1050 ukienda kwa cyber unaambiwa utoe 200. Aje. Aje.
Kitambulisho rais akiwa Wajir alisema ni bure.
Aje. Ni 1050.
Bure bilashi.
Sasa ni 1050.
Kwani rais tena umeanza kugeuka?
Nashindwa.
Rais umeanza kugeuka.
Ai, rais tena ni dice. Tena ni dice.
Rais tena umekuwa dice.
Dice.
Na ikufikie hiyo isikatwe hata kitu.
Rais ni dice.
Rais umekuwa dice.
Dice.
Na ulisema kitambulisho ni bure bilashi.
Ai,
Mimi kama Gen Z sina hata kitambulisho.
usikubali.
Sasa itakuwaje hiyo siku ya kupiga kura? Buda Onyi.
Ama utakuwa gen shit.
Kuna tuta make sure watu wamepata kitambulisho. Kila mtu atakuwa na kitambulisho yake. Hiyo najua ndio risasi. Kila mtu atakuwa na kitambulisho. Sasa kitambulisho tutaleta huduma center mpaka kwa vijiji. Hiyo ndio piganio letu.
Door to door.
Door to door watu wachukue vitambulisho.
Door to door.
Wewe unajua kuna watu wako dhati na hawana vitambulisho.
Babu ndio winner. Door to door.
Omosh tueleze.
Almost tueleze.
Omosh, umenyamaza sana.
2027 hapo watu wawe wise juu mshaona dalili ya vile mambo itakuwa. Hii miaka 3 tu tushaona viongozi na tushaona wale tutatupa nje.
Yeah. Yeah.
85% sioni wakirudi. Home sweet home kuanzia
Gen Z power!
Power!
Gen Z ria!
governor wote.
Ria!
Mnasema kila Gen Z watakuwa wamechukua kura.
Omosh nataka kuniambia hadi governor anaweza enda.
Kura ndio kukula.
Governor anaweza enda na ameleta hadi tap to it.
Sasa unaona
Tap to shit.
Ama tap to sleep.
hii tap to eat, ndio nakuambiaga kuna watu wengine wanapeana vitu na mkono moja alafu wanachukua na mkono zingine mbili.
Tap to H
Yeah.
Sasa unaelewa, ndio nakuambia hapa kuna mambo inaitwa mtupe.
Yeah.
Unapewa tap to eat na kobole na bado una renegade on ile mambo ulikuwa umeongea na Wakenya.
Yeah, inakuwa ni tap to shit.
Sasa wewe utataka tap to eat Onyi ama utataka nyumba mahali utaenda ulale?
Ama tap to shit.
Sasa mimi hapa story ya governor naweza mcongratulate juu history ya food kwa mashule. Unaona mtoi kuna watu hadi wako wanapatanga hiyo meal moja.
Hiyo ni sawa,
Kweli.
Hiyo koboli unajua kwa mwezi ni 150.
hatujakataa.
Hiyo kwanza naweza mpatia hongera sana. Ni kitu poa amedu.
Hapo kwa gavana hapo tuko sawa.
Lakini sasa hapo kwa governor chini yake, governor unafaa ufanye marekebisho.
Yeah.
Watu wako wa ground watakutuma uende nyumbani.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio nakuambia Onyi, ndio nakuambia hii serikali iko na njia mingi, iko na njia mingi ya kukufunika macho.
Usiekelee mahali pamoja.
Sasa unaona wewe unaangalia hii tap to eat, Mtoi wako anakula na kobole shule.
Yeah.
Lakini hapa kwa makeja huyu jamaa anakuja anakuambia uko na deni ya 300,000.
Lakini
Aingiani.
Umewekelewa deni ya 300,000.
sana nasikia Omoshi.
Sasa ni chakula mtakula shule huko ya kobole ama ni mahali watoto wako
Ama ni kulala.
Lakini sasa unajua Omoshi sana nasikia nyinyi sasa shida yenu.
wataingia walale?
Nyinyi mdai kulipa hizo keja. Na hizo keja nasikia mnafahamu mnalipa 1200 per month.
Keja zinalipwa.
Hizo keja watu wanalipa.
Hizo keja si watu wamepewa na hakuna mtu anaishi.
Mtu anasemanga ni inheritance.
Nimekuambia Onyi, shida ile ilitokea hapa hizi keja za Eastlands ndio watu waache kulipa.
Bobo umelipa?
Ni hii shida ilitokea walipoanza kutangaza ati hizi nyumba tutabomoa, sijui tutabomoa.
Oh.
Wewe unaweza anza kulipa mahali na umeambiwa kesho inabomolewa, utalipa hiyo nyumba?
Utaacha.
Na Somali kwanza
Utaacha
Nasikia Wasomali ndo wamechukua final plan ya Jericho Mosh.
wanakuja bana, wanakuja sana, wanakuja kama SMS.
hizi nyumba? Kuna kesi,
Jericho nasikia ni ya
Hey,
si kuna kesi
Wasomali.
kuja kama grinder.
hata kuna kesi iko
Hey.
Kopendi.
kotini, because hizi nyumba initially kulikuwa na agreement na the Israel government,
So invest kwao.
Kweli.
ilikuwa after 25 years au tenants wako hapo na wako na their tenancy agreement, wapewe hizo nyumba ziwe zao
Years, yeah.
Kama
because wameshalipa 25 years.
Yeah.
Ilikuwa ni kama hiyo affordable housing hiyo, but in some other means.
Yeah.
Lakini wajamaliza kulipa.
Hizi nyumba si ati ni kanjo walizitengeza,
Hizi na zilijengwa
Waisraeli.
ni Waisraeli.
na wa Mau Mau.
Na Waisraeli walikuwa na agreement na wale watu waliingia magrandfather wetu na manini, na walielewana na wakaandikiana, ikakuwa after 25 years umekuwa ukilipa rent, hiyo nyumba inakuwa yako.
Jota hata guka yangu pia alikuwa na Muisrael Kwaitwa Sofia.
Wewe sasa unasema nini hiyo?
Kanjo alikuja tu afterthought.
Sasa Omosh, sasa
Saa zile 25 years imeisha, wakakuja na kiburi wakasema hizi nyumba ni zao.
unasema nini Omosh?
Hakuna mahali hizi nyumba ni zao.
Unaona hadi kwetu coach inafuati iangushwe yote. Hawa watu watenda wapi? Ati wanasema coach ni nini shamba ya serikali.
We kwanza we utaenda.
Korogocho.
Ati wanasaka iangushwe yote hapo affordable house ni kwa hawa watu watenda wapi?
Na we utaenda
Kitu ingine,
Mimi nashindwa.
kwanza.
hii mambo
Na huko ndio ushago yetu.
Yeah. Si uongo.
wanatuambia affordable housing, eh? Hizi keja tunalipa 2420. Na unapata kuna
Matufanyie self
2000.
watu 2420 per month.
confused hapa.
Na unapata kuna mtu mazee anashindwa kulipa hii rent.
Manze
Sasa unasema ubomoe hii keja umtengeze ingine,
ataenda aje na hiyo
Na ile ya kwanza ni
ati hiyo ingine yako ndio inaitwa affordable na hiyo yako haitakuwa 2420.
imemlemea.
Hapo kuna logic kweli?
hiyo yake,
That's not hiyo uongo.
Hiyo yako kama Mukuru pale keja si ni 3900.
nasikia mtu anafaa alipe wanchwani. Na nasikia kwanza unavyolipa kwanza deposit ya wanchwani.
Si ndio? Ndio nakuambia ile mtupe gava inakuonesha hivi, lakini kuna si milioni hizo za Mukuru.
Ndio sasa uingie.
Unaambiwa mpaka sofa set umepewa, gas umepewa ni bure, lakini mwenye sofa set yuko hapo anadai sofa set.
Mpaka gas jo.
So sofa set unasikia mwenyewe anasema utakuwa unalipa sofa set umewekewa, unaambiwa utakuwa utalipa 50,000 hii sofa set.
Unajua watu wali
So every month badala hii 3920 kuna do tena unakatwa ya sofa set, kuna do
Zao.
Sasa
unakatwa ya gas, kuna do unakatwa ya stima. So hii affordable si hiyo 39 20 50 itafika hata ngiri 8.
jo. Hiyo ni ngiri almost ngiri 10, ngiri
Huyu mtu wa Mukuru atatoa ngiri 8 wapi?
Aizi.
10, tuweke tu ngiri 10.
Atatoa ngiri 8 wapi? Si unaona?
Na huyu ni mkulima mdogo.
Yeah.
Sofa kwanza unapewa sofa ya.
Oya, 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 oya. Anyway, all in all, tumeongea kama GwetheTV family. Nashukuru sana, nimesikia maoni nini, nimesikia malalamishi nini.
Hapo kwa kamera.
Mimi kama Japanese, mimi nashukuru sana kama tuko wote hivi kama family GwetheTV, tumekuja na ajenda si wote yenye tunaweza taka kusaidika. Kila mtu mwenye ako hapa anataka kusaidika. Na kitu first and foremost naweza sema nashukuru sote.
Yeah.
Watu wenye wako loyal nini, big up nini.
Wenye wametusupport merchandise.
Lakini leo kila kitu merchandise nini, big up all the time.
Big up yourself.
Na muendelee hivyo. Kazi ni kusaidiana wa Kenya. Mimi kitu naweza sema kwa hii topic hii yote vile nimesikia hii jambo.
Kuinuana.
Mi acha tu niwaambie ukweli, tusiblame gavana, tusijiblame. Si wote tusaidiane. Jua nini? Leo nimekuwa na nimeenda hapa Huduma Center. Niko nimepoteza ID mimi kama Japanese, Mr. Wadanganya. Nimeenda huko mimi Ruto
Ulikuwa jaba ukipoteza ID.
Ama nanis.
hapana, inapoteaga tu. Hata ukipoteza do kuwagi soba.
Jaba alikuwa nanis, eh?
Ama kuwagi unakuaga vitu unakuaga.
Jaba alikuwa nanis.
Mimi naweza waambiaje, leo nimekuwa huko Huduma Center mimi kama witness, mimi niko ni story niko naambiwagwa tu.
Mimi nazi yako.
Lakini mimi nilikuwa na kwa news almost, mimi sitakudanganya.
Ukaona nini? Haya, uka experience nini hapo?
Nikaambiwa Ruto amepitisha ID ni free. Niliambiwa ni 15,000 1500 ai.
Sema His Excellency.
Lakini leo mimi acha niwaambie, leo nimeambiwa ukweli ni 1250. Hiyo ni kureplace.
So mbili ni ya
Sasa so mbili ni ya
Na nikaambiwa so mbili ni ati ya cyber.
cyber.
50.
1000 sijui
1050 ndio ya
1050 ni ya serikali.
1050 ni ya serikali jo.
gava.
Hiyo ni ya
Na nikamuuliza vizuri huo hapo tu kwa hapo customer care, sikuwa nimesave.
Na huko umesave.
Ule tu mtu tulimpata.
Nikamuuliza tu customer care, uko sure? Akaniambia madam, nimekwambia ni 1250 budget yote. Nikamuuliza aje, kwani Ruto alikuwa anaongea vibaya ama alikuwa anasema aje?
Tumia jina vizuri, His Excellency.
Akanieleza vizuri. President wangu haina shida. Akaniambia aje, madam, sikia vizuri na usikie vizuri. Mtu yote hajaichukua ID ndio free. Lakini wewe umepoteza ndio
Kwa nini sasa
1250.
1250.
unajua yako itakuja ni expiring date.
Nikamuuliza aje?
Expiring date.
Ngoja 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 ati
Ana expire aje?
Itakuja ni expiring date.
Kwani ana expire?
aje?
Yake inakuja next time.
Sika passport, si hadi passport you expire ama ni uongo moshi.
Hapana, usijaribu kuni.
Kwani ana expire?
kweli.
Passport you expire.
Hebu ngoja buda unye, hebu niko serious by the way.
Si pia mimi niko
Nauliza
Juu mimi nilikuwa nafaa kuenda
serious.
kwani
nini?
Unaenda?
Jabanisa ana expire?
Canada. Mimi sitakudanganya.
Wai, Canada kudu nini wewe? Jaba na kuna Canada, jaba Canada.
Na ni ID tu inanichelewesha.
Ama ni Canada?
Hapana, kwani naenda kula jaba kutoka Canada?
Canada.
Da.
Mimi naenda kukia kiagivu.
Canada ama Canada?
Canada ama Canada.
Mimi naenda
Na da.
Wacha kwanza niulize swali.
Canada.
Anaenda kana na hapa.
Nakada, story ya Nakada.
Ah.
Mi jo wa Kenya, tuache tusipimane. Mbona naenda nini Huduma Center na ambo ni 1250?
Canada ama Canada?
Kweli, hii ni kitu ilipitisha ama ilipitisha?
Yes.
Sasa hizo story unazouliza Murkomen.
Surely tu.
Sasa
Ngoja kwanza.
Na ndio hii story yote ina relate kwa bado manyumba zinabomolewa, bado hazibomolewi, bado mwenye ako na deni ya stima sijui nani.
hizo
Hiyo si story ya kuuliza president, unauliza CS.
What? Tutasaidia na aje? Hii yote ni yeye, inaanzia yeye. Nyumba zikibomolewa, tap to shit, tap to eat, mtu wangu sako gava.
Chuo gani?
Juzi mpaka amenyimwa Martin Luther alinyimwa mpaka chakula juu ati alitapiwa nyamaza, alitapiwa saa ikasema insufficient.
Haujalipa kubole.
Juu ya
tap to
Si huisha.
vibe mtoto wangu anakosa kukula.
ikakuwa tap
Atakosa.
Kwa nini?
to sleep.
Hujatuma.
Tap to sleep.
Na bado unangoja nipange line nikupigie kura ama nikukula.
Si ni Sakaja.
Sakanywa.
Surely
Acha nikuulize, alafu nimeona kuna majenzi walikuwa wameadaptiwa, waliwahi rudi. Tukianza na Ude, tukienda hivyo.
Mimi kwanza hiyo mambo ya majenzijo mi hata mi mpaka mwenyewe nahofia. Mi hata sijui niko pande gani.
Adoption.
Sijui niko pande gani. Mi vile naenda hivyo Moshi, mi naenda kimimi. Na vile ndawawacha ndawacha kimimi. Juu mi yenyewe mimi I'm scared. Unajua mi naogopa mpaka hata kubonga hivi naogopa.
Sisi kama jenzi tumekuwa tena mpaka na uoga.
Bonga.
Naogopa.
freedom of speech.
Mimi
Naogopa.
Freedom of speech.
Usiogope.
hata sijakuwa nikitoa content. Watu najua wanashindwa nilipotelea wapi.
Hii ni kama
Sasa kama bed zilifungwa,
Waambie Buda Onyi, ngoja moja baada ya mmoja.
hey, hii ni freedom of
kama bed zilifungwa,
Ngoja kwanza Buda Onyi
speech.
itabidi uogope.
tueleze.
Mimi hata sijakuwa nikitoa content. Nimelala sana, nimelala. Nimelala sitoi. Kulingana na venye watu wanachukuliwa.
Why?
Kulingana na venye watu wanachukuliwa.
Unagoisa.
Unagwaisa.
Unagoisa.
Unagwaisa.
Unagoisa.
Lakini sisi ni watu wenye tuko na mawakili.
Oh.
Si nilisikia kuna kuanga na CCTV Nairobi.
Oh. Ai, wapi?
Unaogopa nini?
Hazifanyi kazi.
Sasa emotions yenyu.
Wapi?
Kwani ni kipindi?
Enzi yenyu watu walikuwa wanachukuliwa hivi.
Oh, peo moshi hapo mic.
Uliza swali tena bro.
Enzi yenyu watu walikuwa wanachukuliwa hivi wenye watu wanachukuliwa.
Enzi yetu ilikuwa ni noma baba, hata sikuchukuliwa. Unajua kitu inaitwa special branch.
Hiyo ndio nimesikia saa hii.
Ndio hiyo. SB.
Kulikuwa na kitu inaitwa special branch.
SB, yeah.
The NA, ndio hii NSIS ama ni NIS.
NSIS.
Vile utaita tu mi, oh
NIS.
Special branch wa Soro.
yeah. Ndio hiyo.
Na kuambia ulikuwa utaje tu mambo ya Baba Moi ati sijui umeongea nini.
Oh yeah, hauko.
Auko unasikia without a trace.
Hauko.
Hai bana, ilikuwa mchezo. Ile ilikuwa ni wasi.
We.
Anamukia.
Special branch.
Without a tycoon, without a nini.
Big up special branch.
Unachukuliwa na umeenda na umepotea.
Them days.
Ama ikiwa mbaya zaidi, we kama mtu kama Raila unapelekwa Nyayo House, torture chambers.
Underground. Under.
Ziko hadi saa hii.
Lakini ati wewe tu ni raia tu unaongea mbaya kuhusu serikali ya Baba Moi, haikuwa abduction, ilikuwa ni shoot to kill.
Kwa hivyo si kitu imeanza saa hii.
Ai bana, hii kitu ni watu wazoee.
Ni watu wazoee.
Alafu nasikia Wakenya wanasema kila saa one term, one term.
Huu ni muhenga, huu ni muhenga.
One term inamaanisha nini? Tukianza na Ude Udeze.
Mimi one term, one term ni kama inamaanisha ni one term, lakini ni one term.
One term.
Juu unajua huwezi fafanua vizuri juu ya hao watu. I'm fearing ni one term.
Ude anasema anaona masubaru kwa ndoto. Hataki kuongea.
Buda
Unaota na Subaru, unaota mpaka na Subaru.
Na double cabin. Hapana.
Buda Onyi tueleze.
One time. Mimi nasema mimi niliona one time. Niliona ule msanii akiimba hiyo story ya one time. Sijui ni kazi zake zilikuwa zimeshika.
Sami ndio do.
Sami ndio do.
Do ndio Sami.
Ndio Sami. Alitupona nasikia sasa yako sijui uko ma style za Baragoi manze.
Baragoi. Baragoi straight.
Straight.
Kwa nini?
One time. One time inaletea watu shida.
One term. One ndio term.
One ndio term.
Inaleta shida.
Kasongo usiporekebisha utaenda hiyo one term.
One term.
Usiporekebisha shuffle shuffle mavitu wako hizo miaka 2 zimebaki.
Haya. Haya.
Shuffle vitu.
Haya.
Eka hata majienzi wakuwe ma CS.
We.
Eka majienzi wakuwe ma CS. Kwanza mimi unipatie hapo kwa Murkomen. Mimi kwa wa interior. Nipatie story ya interior. Eka majienzi.
Kuna si gen shit.
Ama niweke nikuwe mdogo wa Murkomen.
Mimi nataka position moja deadly.
Gani?
Hii hapo. Kuna hii hapo.
Oh,
Unaongelea kwa kama hii hapo.
oh, yeah. Oh.
Hiyo hapo.
Yes, ndio.
Si ndio ya kuchukua.
Ya ule ya kuchukua chukua ya ule kijana ya ule oh, ya kuchukua chukua.
Hii ya kuchukua chukua. Ya treasury. Acha niseme ya Mbadi hapo hapo.
Mimi sasa nataka ya Murkomen. Kama nikupeanwa nipewe ya Murkomen.
Omoshi unaweza kutaka nini gani Omoshi?
Gani Omochi? Hapa ni kujitoa kwa block.
Tueleze mambo ya one term, one term.
We ni muhenga, we ni muhenga.
Ukitueleza ya one time.
Hiyo one time tumeisikia by the way. Na vile Onyi amesema Ruto Rejo, usiposikia mambo ya sisi ama mimi, jo buda unaenda.
One time ni ngori.
So mimi sitaki position, lakini nataka hapo tu kwa nini hii umepatia kina nani hapa, hii inaitwa nini?
We ni muhenga. Hapo. Kwa uchumi.
Advisor. Mimi ni kuadvise vile utadili na watu.
Hapo.
Ile ya Moses Kuria.
Hii ya Moses Kuria.
Yaani Omochi unataka ya Moses Kuria.
Pia ni mmoja bana, pia ni mmoja Kenya mzima, pia ni Farouk Kibet.
Pia ni mmoja Kenya. Kibet.
Big up Faruk Kibet.
Mdosi wa wadosi.
Faruk Kibet huyo sasa ndio PA wa ma-PA.
Kibet ndio Faruk.
Hapo huwezi mtoa. Mimi nataka hii advisor.
Kama si Kibet ya Moses Kuria.
Because kama advisor ndio wanamtupa. Unaona vile Buda Onyi amesema Ruto ako na plan mingi sana.
Napenda bure. Walai.
Anataka amalize exam na anataka afanye exam zote within 2 hours.
Na yezi.
Na yeye ndio bado, yeye bado ndio na mark.
Na exam, kila
One bad with
Yeye ndio na mark.
exam waga na masaa zake. Mathematics 2.5 hours hivyo hivyo. So akuje na plan vile ako na hii plan, aseme tupige affordable housing mpaka ifike percentage fulani.
Yeah.
Correct?
Correct.
Yeah.
Ikisha work atoke hapo aende kwa hiyo SHA.
Yeah. Yeah.
Correct?
Correct.
Correct.
Pole pole akienda. Na order of priority, mi ningemwambia aanze kwanza na hiyo SHA because health is wealth and everything.
Kweli.
Akitoka kwa SHA aingie anyoroshe hii mambo ya housing hii anasema
affordable house.
Hiyo unajua ilianza na The Don.
affordable housing. Yeah, akuja anyoroshe hii mambo ya amalizie anyoroshe ama amalizie mambo ya affordable house.
Amalizie, yani kumalizia tu. Wewe
Akuja kwa education sector aangalie hizo ndio pillars ya zile vitu core.
unasema education, nasikia ametoa mathematics hakuna.
Alafu ndio akuje kwa hizi vitu zingine.
Yeah.
Watu kama Wamunyoro wachane nao.
We Japanese. Gift.
Wamunyoro hata aseme one term, aimbe one term, na wewe unajua tayari utaenda hiyo one term. Ni nini unashughulika na mtu? Mtu ulishamtoa nje unashughulika naye nini? Si basi umrudishe kama ni mboka yake tu unataka kufanya.
Mrudishe kama unaona Yeah.
Nakwambia moja, you can't kill two birds with one stone. One after the other.
Si uongo.
Japanese wewe naye unataka slot gani kwa hii serikali?
Hauwezi. Mimi watu ndo naweza sema. Mi kitu tu nataka ni tuache kudanganyana. Mi kwanza kitu ya kwanza imenibo.
Unataka slot?
Aye, nataka tu tuanze.
Hapo kwa kamera kuone.
Tuendelee tu aje. Tufanyaje Omosh? Mimi sitakudanganya. Mimi kwanza kitu
Anataka kiti ya nani?
Kiti unataka ya
imenikazia ni gani?
Kiti gani?
nani? Unataka kukalia nini?
Mimi nataka secretary.
Karibia kamera uonekane.
Nani? Mimi nataka senator.
Unataka kukalia kiti gani?
Senator.
Ama women rep kwanza.
Women rep.
Mimi haki ya Mungu ndo wa balance.
Women rep wa masista Rero.
Mimi ndo wa balance, mimi kwani ni uongo? Mimi sitanyanyasa mtu, juu mimi najua shida zangu ndo shida zenyu.
Ruto
Hata mimi nilikuwa hapo, si ati nilizaliwa nikagrow,
Ni wangu, mimi namjua ni
Utasaidiaje wa mama?
nikavuka mabridge.
wangu.
Utasaidiaje wa mama?
Venye tu mimi wacha niwaambie tu kweli, kila kitu nimepitia kwa life hivyo tu ndo nawasaidia.
Utasaidiaje wa mama? Ambia hapo wa mama.
Aje.
Strategy strategy.
Aje. Taja sera.
Kitu ya kwanza acha niwaambie tu kweli.
Uza sera, weka mic hapo mbele.
Mimi siwezi kudanganya, kwani nadanganya watu?
Vision yako?
Mimi nawaambia vision yangu ni ambition na ambition.
Oi.
Tuende mbele si wote. Nikisonga pia sisi tunasonga. Kama ni soko ni soko.
mission. Mission.
Ikianza ni gari ni gari.
Wacha wae malize.
Tuktuk ni tuktuk.
Wacha malize.
Hakuna ile
Anatuchanganya.
wacha nikwambie Petero, mimi naambia mama wenzangu. Nikianza na kibanda tunaanza na kibanda si wote. Marigiti marigiti.
Kamera.
Mimi sitakudanganya.
Ambia kamera. Ambia Ruto.
Mimi pale Sami kitu naweza tu my president.
Ongea na dosi. Dosi anakuona.
Usituachilie. Tino wa mama wa leo, wa kesho na milele. Kama kitu ya leo kwanza imenijamisha tu.
Ashatuachilia.
Nimeenda Huduma Center nimeambiwa 1250.
Ushatuambia.
Hiyo imeni break heart. Yaani tunadanganyana.
Ushatuambia. Ashatuambia.
Dufu dufu.
President wangu aliongea kwa TV nikakuwa so nilikuwa tu sawa, lakini sasa tena kidogo naenda huko tena kidogo.
Kanyude swali lingine ikuje.
Baba Onyi, mimi kwanza mimi naenda tu free nikupigwa picha. Mpaka picha iko included 1250. Niambie tunadanganyana ama tudanganye, tutapelekana wapi?
Tunadanganyana.
Awe labda hawa watu walikuona unalipishwa juu na kama Uganda. Unajua wasai wa Burundi ni wengi huku.
Ni wengi.
Wewe, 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 wewe.
Lazima ushtuliwe. Labda ulishtuliwa.
Ama ulienda na dhamos ya kahawa.
Sasa unajua mimi niko serious.
Wewe unaweza enda ulienda Huduma Center na nini?
Ama na mandao, ama mandao maige.
Unajua tuko 2020? Tuko 2020?
5 5 mwaka
Nusu ya 2020
7.
7.
ya 5.
Eh.
Sasa mi kesho utakuja kunipigia.
Wewe labda ulienda Huduma.
Sister, oya kesho asubuhi tuamke tuende peleke besi yetu mbele. My friend, nikitafuta ID yangu 1250 utaniambia
Weka mic hapo.
Yeah.
nini? Ulinisaidia hata kuweka chwani.
Gifti, gifti.
Tabu mwambie.
Wacha niulize Buda Onyi swali.
Niulize.
Buda Onyi, marafiki wanafiki utawaambia aje?
Aye.
Wale wenye wamesaidika wakakuwa ni kama hawajaisaidika. Utawaambia aje marafiki wanafiki?
Marafiki wanafiki. Unataka niwaambie aje?
Vile utasema.
Waambie marafiki wanafiki wale wenye wanakuwazia huko Bangu, wanakuwazia Nairobi mzima, kila mahali.
Waambie.
Unajua lazima upate heta, bila heta hakuna kitu unafanya.
Mimi kitu naweza ambia marafiki wanafiki.
Haters make you famous.
Usikue mtu wa kuchukua kunini kuweka hisia. Hisia isaidii. Hisia isaidii. Ishi na watu vizuri, watu ndio mali. Watu ndio mali.
Na mali ndio watu.
Na mali ndio watu.
Ude udeze marafiki wanafiki.
Mimi kwanza kitu nataka kusema, mi sijaona dingoingo imenona. Mi sijaona dingoingo imenona. Mi nasikia dingoingo.
Ambia marafiki wanafiki
Dingoingo imenona na shida imenonea wapi?
wale wanatuwazia.
Oya, kama ulikuwa rafiki mnafiki, shauri yako utaishi na dhiki.
Tukupandishe stairs, tukuje kupanda stairs.
Na wewe kama ukijua sisi marafiki wa dhiki, sisi ndio wale tunapataga riziki.
Lakini ude naweza kuambia.
Leo kesho na milele mpaka mwisho wa wiki.
Lakini ude
Acha Buda Onyi.
naweza kuambia wakosa nao ndio wapenda nao.
Lakini
Usiingililie vita za familia. Wewe sasa mamako na babako wamekosana, unataka kuingia una take side.
dingoingo. Lakini dingoingo.
Unaenda side ya mama, unaenda side ya baba. Ude wazazi wakikosana unatulia.
Mimi nauliza nani alinionyesha nani?
Waambie, waambie.
Nani alinionyesha nani?
Mambo ya wazazi wakikosana usiingililie.
Nani alinionyesha nani? Hata kuna mama na baba.
Omosh tueleze.
Nyani alinionyesha nani ama nyani alinionyeshwa na nani?
Nani
Hiyo wazazi ndio wanajua.
Tuongee ukweli.
Omosh tueleze.
Omoshi shona
Marafiki
marafiki
dingoingo imenona.
wanafiki.
wanafiki.
Marafiki wanafiki, kwanza mimi naweza waambia kwa upole,
Siku zote riziki.
Sauti Umoshi.
naweza waambia live hata si kwa upole, hamna chenu jo baba.
Ya. Bana.
Mimi ni chuma ya zamani.
Basi. Otiende Omolo.
Tumekuwa tangu za Moi, tumekuwa hata magavana hawa si wamekuja juzi, tulikuwa na mamea hapa Nairobi na walikuwa.
Akina George Aladwa.
Omondi tunya.
Tulikuwa na Kidero akiwa gavana hapo.
Omondi tunya.
Kuna majamaa saa hii hata hapa tunataka kufikia Sakaja.
Ude udeze.
Wanatuzuia kwa mlango hapa City Hall mbaya sana.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Juzi nimeenda kuona Sakaja personally nimpatie kesi yangu.
Omondi tunya.
Napata wanaume vijana wengine wametoka hapa Kibera, wengine wametoka Mathare.
Omondi tunya. Hiyo.
Swa Kibich.
Wako kwa mlango hapo bana, huwezi ingia jo.
Cheki, ambia Sakaja, huyo kijana anaitwa Salim.
Waluya wamekasirika mbaya sana.
Salim, huyo kijana anaitwa Salim.
Sakaja unaharibiwa hapo. Watu wamenizuia kwa mlango ati siwezi ona Sakaja.
Huyo kijana mweupe wewe Salim, rekebisha.
Na nimekuja na petition yangu.
Kwani
Ground inakulia na utaharibia Sakaja kura.
Sakaja, toa Atlas hapo City Hall hapo.
ni Sakaja ama ni Sakanywa?
Tukuletee petition yetu.
Na proposal.
Ndio mambo yako iangaliwe.
Idlers will never make you famous.
Marafiki wanafiki vile nani amesema.
Ndio hiyo. Vile Gwethe TV anasema.
Na sisi tutapata riziki.
Because hao ndio walikataa tusiingie tuone Sakaja.
Kweli marafiki
Yeah.
Ai Salim, Salim
wanafiki.
Marafiki wanafiki.
badilika.
Kuna tena sisi fanye ukae kwa kiti.
Salim badilika we.
Wako wengi.
Fungua kila mtu.
Yaani Salim wewe unatuma hadi mtu hataki asione mdosi. Kufikia mdosi imekuwa ni ngumu. Salim.
Na hatunoni juu yako, hatunoni juu
Wako hapo second floor huwezi ingia.
Salim.
Second floor huwezi ingia.
yako.
Na ni second floor.
Omoshi unasema Salim ule mweupe.
Hatunoni juu yako.
Mimi sijataja jina lakini nimesema ni vijana wako zaidi ya 100.
Salim badilika.
Na nikuulize Buda Onyi, kwani waria kwa kila mahali?
Na huwezi ona Sakaja.
Warriors ni wadosi.
Woria kwani yako kila mahali Nairobi, Kenya.
Basi amewapanga kila mahali.
Hata si warrior, sasa nasikia mnaitwa warriors.
Wako na pesa.
Mko kila manze, kila mahali.
Pesa wametafuta.
Ukitaka kupatana na Ude lazima upitie Woria.
Warrior.
Ukitaka kupatana na Buda Onyi
Lazima.
Warrior.
lazima upitie Woria.
Hao ndio wenye pesa.
Ukitaka kupatana na Onyi,
Lazima.
Ahmed, Ahadlu, Hatale
ai,
Hao ndio wenye pesa.
Haidrai. Ebir Hatalaya Hatu.
Woria wamenunua kazi ama wamefanya nini? Juu sielewi.
Kazi ndio imewanunua.
Hao ndio wenye pesa.
Kazi ndio imewanunua. Hawanunui kazi bana.
So
Wao kwanza kumbuka wanatumia green money.
Kazi ndio imewanunua. Hey. Dola, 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 hata hata dola. Karata la baratai.
Ai.
Sarga baba.
Ai.
Sarga baba.
Ai.
Guy.
Ale.
alafu Buda Onyi, acha nikuambie tunafaa tu support local talent. Wasanii wetu.
Big up Kevo kwanza.
Big up kwanza wasanii wetu kwanza, tukianza na Ude, wote wa local talent.
Local
Ya.
Wawili.
talent.
Mimi mtu naweza big up sahi ni Kevo na Petero, ando watu manze na producer wetu
Local talent. Maproducer
Maproducer wakubwa.
hawa wamekuwa kitu hold manze jo.
All the time.
Tuwe tunayo tuwe hatuna, wamekuwa tu kitu hold.
wabarikiwe.
Manze wabarikiwe, tufanane.
Okay.
Alafu mimi naweza big up Domani Munga
Na tunawapenda bure.
Wakadinali.
Wakadinali. Watu wetu wa roho. Watu wenye wana madharau, vijana wenye wana madharau, wanatupenda bure.
Yeah. Yeah.
Big up Wakadinali, Domani Munga.
Big up Juliani, big up Juliani. Juliani mali huko nakupenda, nakupenda bure. Big up Juliani.
Kanyudo, mimi niko na swali.
Niulize.
Mimi niko na swali. Amjongelelea MP wa Juja.
Ule mwenye niliona amejiabduct na alikuwa amelala kwa 5 star
Amejiabduct.
Ay, unajiteka na ulitekwa.
hotel.
Nataka mmoja baada ya mwingine. Wacha tuanze na Omosh.
Anza na Omondi.
Ndio nawaambia katika hii system kuna kitu sasa inaitwa mtupe.
Anza na Muhenga. Ai.
Inaitwa mtupe tukusanye ama ni vipindi. Ule jamaa anajiabduct na Subaru ya best yake. Anaita manzi yake kwa tenje, wanaenda wanalala pamoja. Alafu kesho anakuja amejichafua kidogo ati amelala kwa shamba juu hapo juu. Hizo ni vitu gani hizo mnafanya?
Ai.
Panga kazi vizuri ama uone vile abduction inapigwa.
Panga kazi.
Sasa wewe unaona umeshikisha mpaka MCA hapo.
Manze.
Si bibi yako, hiyo ni noma hata nyumbani hapo.
Yo. Manze.
Ude tueleze.
Blanda sana, blanda sana.
Ude tueleze.
Blanda. Juja hapo uko down.
Mi kitu naweza sema Omosh, we kuja Churchill live.
Churchill live iliisha.
Msela anatafuta mali nini?
Iliisha.
Kuja Churchill Raw basi.
Iliisha. Kuna ingine.
Hapana, kuna ingine ya nani?
Kuna ingine.
GwetheTV Live, First Aluta Station, tuko na Ras Nickman.
Rasta wa marasta.
Nataka kutupatia
Usi rasta duster, ma rasta pasta.
positive vibration. Ras Nickman, tuambie vitu.
And I Ras Nickman.
Yeah.
Slash I go the studio.
Yeah, man.
Yeah. More respect, more respect.
Ah, Lord.
Ras Gwethe studio. Slash I.
Give us positivity, Rasta.
Selassie I Jah.
Rastafari.
Rastafari. Blessed is he the man like it not in the counsel of the wicked.
True, true.
Yeah, man.
Ah, yeah, man.
No stand on the way of sinners, no set on the scornful fools.
Yeah.
Yeah, man.
But he delight to see, he meditate day and night.
True that. True that, Rasta.
And in his meditation,
Yeah.
Aire.
he shall be like it but the tree planted by a side of the river of
Yeah, man.
Aire.
water.
Blessed love.
And everything shall do shall prosper.
Selassie.
Selassie I Jah, Rastafari.
Respect.
Hear this. This one
Respect.
Yeah, man.
I wanna put a song.
Yeah.
Yeah, I wanna put a song. This one is a thing called.
You wanna sing a song, man?
Yeah, this one's a thing called I Wanna Skank It.
I wanna skank it.
Selassie I Jah, Rastafari.
Rastafari.
I wanna skank it. I wanna skank in the morning time.
I want
I wanna skank even in the evening too.
winning tuja
I wanna skank when I ban corruption. I wanna skank when I ban confusion. I wanna skank when I'm not the victim to build explosion.
Aire.
I wanna skank when I'm treading Mount Zion,
Macoins.
the highest
the highest religion.
Mashilling.
religion.
I wanna skank when I'm playing
Rastafari.
Blessed love.
pon mahjong.
Big up.
Blessed
I wanna skank when
Macoins.
love.
I'm treading Mount Zion, the highest religion.
Mashilling.
Ah.
Selassie I Jah, Rastafari,
Rastafari.
Rastafari.
King of Kings and the Lord of Lords, conquering lion, the tribe of Judah.
Haire.
Judah.
Selah, Selassie, Jah, Rastafari.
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 I wanna
Macoins.
Skanky.
skanky. I wanna skank in the morning time.
I wanna skank in the morning time.
I wanna
Haire.
Skank in the
skank even in the
In the evening
evening time.
evening too.
time.
I wanna skank when I ban corruption. I wanna skank when I ban confusion.
Haire.
I wanna skank when I'm not the victim to build explosion.
Haire. Macoins. My shillings.
I wanna skank when I'm playing on my drum. I wanna skank when I'm not the victim to build explosion.
Skanking time.
I wanna skank when I'm playing to my zong,
Oh.
Bless your love.
Yeah, man.
zong to zong.
Wajackoyah.
Then I wanna turn, I love you.
I wanna love in the music light.
I wanna love you and treat you right. I wanna love you and make you not to cry,
I wanna love Bless your love.
Big up Linda.
girl. I wanna love you night and day.
You got blessed all the time, yeah, man.
I wanna love you when I teach you to meditate.
Nani Nixon hapa.
Yeah.
I wanna love you when I teach you
Big up.
Big up blessed all the time,
to write this song.
Big up
yeah, man.
I wanna teach you.
Linda. To her mistress.
I wanna love you when I teach you to write this song.
Lover.
I wanna love you and teach you to meditate about this
Yeah.
Odibe.
inspiration.
Lover, bless your love.
I wanna skank it. I wanna
Skank it.
Skanking.
skank in the morning time.
Time.
I
Yeah, man.
I wanna skanking in the evening
wanna skank even in the evening
Big up
time.
too.
blessed, eh?
Oh,
I wanna skank when I ban corruption.
All the time.
baby.
I wanna skank when I ban confusion.
Too much skanking.
I wanna skank when I'm not the victim to build explosion.
Yeah. Blessed love. Yeah, man.
Hey.
I wanna skank when I play upon my drum. I
Aire.
Yeah.
wanna skank when I play upon my drum.
Yeah, man.
Big up Kemichael.
I wanna skank when I'm treading Mount Zion, the highest
Big up Douglas.
Yeah.
Oh, much
religion.
Big up bless.
Zong to zong.
love.
All the time. Big up bless, yeah?
God bless.
Selassie Jah, Rastafari.
Rastafari. Ude
Rastafari.
Ona, ngoja.
udeze.
Ire,
Tu hiyo ngoma ameimba tu yote. Big up tu manzi yake walai.
Big up manzi yako.
Atuambie.
Alafu ni msanii wetu manze Jo, mkitaka kubless,
Ire,
Mnamuonanga hapo mtaa.
Aire, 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 aire,
mnaweza bless na mnaweza mash up.
Unamuona
aire.
Unatuma kitu kwa M-Pesa.
Aire.
Unatuma kitu kwa M-Pesa.
unamuona tu mtaa amebeba bag lakini huu
Aire.
Furahisha na kufurahisha.
ni hustler bana.
Nenga kunenga, ya si kunenga usimnenge.
Ire,
Big up your girlfriend hapo.
Ire, Ire,
Akiingia ingia.
Big up your girlfriend there.
Ire, Ire.
Irene Milo.
More respect to my Empress Lynn.
Yeah, man.
More
Bless Celine, bless
Linda!
Ire,
Celine.
Aire.
Bless
Aire.
Ire.
Celine, yeah.
More respect to my Empress Lynn.
Kadogo kapoa
Yeah.
Sweeter.
kama Sister Rero.
Yeah.
Iko sawa.
Big up Mathare United.
Ire.
I can see. Big up Mathare United.
Rasnik man, shukran.
Shukran, asante kwa
Ras.
Tutaonana hapo nje
kuja.
Rasnik man.
Rasnik man.
That's when you find Mathare.
Blessed love.
Selassie.
Selassie.
Aire.
Shukran
Aire.
Ire, Ire,
sana.
Aire. Blessed.
Ire.
Blessed love.
Blessed.
Ire sina meno, Jaimeni arrest.
Blessed.
Ire.
Blessed.
Blessed.
Ire.
Aire.
Blessed love.
Wacha nikuambie kama
Ras tena konyoi. Ako na nyoi kwa kiuno hapo.
Umejidunga.
usikie kama nani Nixon amebiga up mama wa kwake.
Ras.
We nani?
Yeah, we nani wezi big up hiwa?
We ni nani huwezi kumbuka bibi yako hata kama ni chura namna gani?
Yeah.
Unapenda ile kitu ulienda kuchagua kwa soko, sawa? Hata kama ulikuwa umefunga macho, hiyo ndio yako, Si ndio?
Yeah. Babu Bafu. Yeah, man.
Bastola yako ni yako na ikulipukie kwako kwako.
Babu Bafu.
Wacha niulize Wambo. Nimeona kuna crackdown ya Manganya. Wamesema hakuna loud music. Hawataki nganya.
Shika hii.
Siwezi panda gari mzee mimi.
Utatuambia aje mambo ya culture yetu ya nganya?
Oya.
Ude za cha kelele.
Siwezi kubali kupanda gari, nasikia spare parts zinalia kila mahali. Lazima pia nifurahishwe na makanga na nini mziki. Na kwanza huyo anaiban. He he. Ndugu yangu utakipata. Hiyo ni matatu culture. Hiyo ni culture yetu. Sasa twende wapi? Kisumu tubebwe na nduthi ama tuktuk? Ndugu yangu. Nakupandisha sana udesi.
Big up Evanso. Big up Evanso siku zote. Big up Evanso. Kenya ndio moja. Hakuna kama wewe. Kegonyi wangu na kupenda bure.
Alafu kwanza Kegonyi
Ngoja ude
Ngoja mambo.
wangu
moja baada moja.
Moja baada ya mwingine.
bado nataka kumpandisha sa nipandisheni Kegonyi wangu Mr. Suleiman numre uno. Sule numre uno.
Big up yourself.
Nakutambua siku zombo.
Penda, napenda bure.
Alafu niulize Buda Onyi.
Ngoja umepandisha ude na hajaeleza.
Ngoja kwanza tuko hiyo mambo ya nganya.
Yeah.
Wanataka kuban nganya. Ni mmoja baada ya mwingine.
Ude uko kwa ude.
Ngoja tuko kwa wewe, tukienda kwa Moshi, tukienda kwa Ude. Ni mmoja baada ya mmoja.
Hivyo. Mmoja baada ya mwingine.
Order.
Ngoja.
Hiyo mambo ya nganya unaona aje? Kwanza wale watu wanachora magrafiti.
Wanasema wanataka kuban nganya. Itakuwa aje Buda Onyi?
Sasa Moha akose kazi.
Hiyo bado ni challenge, watakuwa wamekosea vijana kwa mtaa. Vijana wengi watakosa job.
Jo.
Lakini sasa mimi naweza sema hizo manganya, hizo vio za kando zinaweza tolewa hiyo graffiti. Ndio hata tuweze kujua kina nani wako ndani. Lakini tu nganya hiyo culture yao tu iendelee.
Iendelee.
Culture iendelee. Culture iendelee. Venye mrasta amesema culture iendelee.
Culture iendelee.
Almost tueleze mambo ya nganya.
Iendelee.
Wanataka kutoa, wanasema ziko na tint mbele. Dereva hawezi ona mbele. Utatueleza aje mambo ya nganya?
Endelee.
Alafu kwa nganya nilikuwa naona zimewekwa crackdown, alafu kulikuwa na gari ilikuwa inafanya kazi inaitwa Manifest. Shida kwani ni gani?
Tuambie shida ni ya rangi gani?
Tuambie Omosh.
Hapo kwa nini, hapo kwa matatu culture hiyo lazima ibaki juu culture naye ya matatu ilianza kitambo sana.
Lazima man.
To respect.
Ilianza na Manyanga. Hiyo lazima irespectiwe.
Yeah.
Hiyo irespectiwe. Na umeuliza mambo ya manifest. Manifest kwanza naambiwa ni ya mtoto wa number 1. Kila matatu regardless ni ya nani, ifuate tu sheria za barabara.
Sheria.
Sheria msumeno, si ati sheria sasa inakunjwa isaidie wengine na inyanyase wengine. Amri iwe msumeno.
True that.
Udeze, tueleze mambo ya nganya.
Mi naweza uliza aje, ni manifest ama ni money invest?
Na tunaenda tukimaliza.
Maanake mi hata sielewi ni money invest ama manifest.
Hata mi nimechanganikiwa kidogo hapo.
Unajua nashangaza sana mpaka number plate hauna jamani.
Ni manifest, ni manifest wana invest money.
Money invest. Haya, big up Evanso kwanza. Na kupenda tu Evanso ana hiyo gari, Evanso ana umoina.
Nienda kwa hiyo gari.
Big up yourself. Alafu mambo ya matatu culture. Wacha tu ikae ni culture. Wacha tu ikae culture. Manake kama money na invest, pia money kuwe first ama namna gani?
Kitu iko
Ama namna gani?
Kwani Evanso anaendesha gari gani?
nini?
Evanso sio huyo.
Ay, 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 ay.
Evanso sio anaendesha hiyo gari.
Huyo ni ule mdeadly.
Yeye ndo anashindana na ule mwingine mwenye alipatiwa kilori.
Big up Kevo. Big up Kevo Matrix. Big up yourself, eh? All the time.
Bigo.
Bless your love, eh?
Kuna mwingine tena wa ule wa kulia.
Uwe matopale.
Ule mwenye analianga, nasikia alinyang'anywa gari akaanza kulia.
Mbona?
Kinara.
Kuna mwingine anaitwa Lenny.
Lini? Usijali, ipo siku.
Leni utarudi.
Ipo siku.
Hiyo machozi yako nalipa. Hiyo machozi yako nalipa.
Unalia na hii ukipanguza na hii.
Kumbe ulimuona.
Alafu tukimalizia, nilikuwa nimeona Bien ako Breakfast Club USA.
Hiyo jina inakuwaga inakulemea.
Hiyo jina konge mekulemea.
Breakfast.
Konge mekulemea.
Buda.
Hiyo jina.
Ati tena, ona.
Huyu mdosi wangu najua hiyo jina na Breakfast.
Cheki. Tena bro yangu uko na shida ya matamuchi.
Sawa, Breakfast love.
Nilikuwa nimeona Bien ako Breakfast Club. Bien alikuwa Mkenya wa kwanza kufika USA Podcast Break Club.
Big up yourself.
Unaweza
Big up BN.
Biga.
tuambiaje Wambo? Tunamalizia, hii ni ya mwisho.
Hii ni ya mwisho.
Oye ndugu yangu.
Ini ya mwisho, ini ya mwisho.
Usikule yote, tukumbuke pia sisi tuko kwa ground bana. Nikikutumia message usinilenge, weka kitu bana.
Buda Onyi.
Kanyundo pia unauliza watu maswali za mbalimbali. Sawa, ambao umemtupa US
Na ni mbali.
Lakini ndani ndani.
hadi hajaipanda ndege.
Nilipanda kidogo, nilipanda avieta
Ai, Wambo.
Ulipanda nini?
kidogo.
Ai, Wambo.
Wewe umepanda nini?
Avieta.
Big up BN.
Umepanda nini?
Avieta.
Isipokuwa umepanda sukuma hapo kwenye nje.
Na nimepanda bado avieta.
Big up B, mimi ndo nimepandishwa. Big up BN.
Ngoja kwanza apande.
Unawakilisha Wakenya vizuri.
Vizuri venye inafaa.
Hakuna kama wewe.
Love you.
Endelea na kazi.
Use money to get money.
Uza sera ya Wakenya kabisa. Hivyo.
Usiuze washera, uza sera.
Almost tukimalizia.
Big up BN. Nimeona live hapo kwa Breakfast Club US of A.
Mzee mwenye kipara.
Tuko pia na wasanii wengine wale wetu wako US of A. Tuko na Daddy V
Big up yourself.
Big up.
Dallas, Texas.
Big up.
Penda wewe.
Big up.
Big up.
Hardstone Gunjiri, mulimsikia kweli?
Much love.
Hatujamsikia.
Hardstone Gunjiri.
Huo ni anko yangu.
Much love watu wangu.
Ni kazini ya madhangu.
Top the top.
Big up.
Music kidogo.
Hudson. Ohiki.
Mi pia ni mwanamuziki actually. I'm an artist par excellence.
Nana huu.
Tupandishe. Wewe ni msomi, tupandishe moja.
I'm an artist par excellence.
Piga moja almost.
So nilikuwa naimba na kijana anajiita Mad Professor.
Imba.
Big up yourself.
Big up Mad
Big up.
Mad Professor yuko pale Athi
Professor.
Much love.
River.
Athi River.
Na sisi ndio tulikuwa brain Ya Florida 2000.
Big up.
Wangapi hapa walikuja Florida 2000? Gen Z hawawezi tambua Florida.
Juu mtu wangu.
Jam session pale Florida 2000.
Bado nilikuwa nabebwa.
Si nilikwambia Ude ni mzee.
Florida 2000 tulikuwa tunaenda pale vizuri,
Ude udese.
tunacheza jam session.
Nimekwambia ni mzee udese.
Hiyo nafikiria sasa ni enzi za kina Papa Charlie.
So BN ana represent
Papa Charlie.
Moja baada ya mwingine.
artist wa Kenya vizuri and big up yourself.
Yeah.
Na vile nimesema, I'm also an artist by excellence. Sisi tulikuwa tunaimba Raga Dholuo. Sisi ndio waanzilishi wa kwanza wa Raga Dholuo. Na tunaweza kupatia ni
Raga Dhuoluo ndio gani?
Hiyo ndio.
ragamuffin inaimbwa na Kijaluo.
Twende.
Tupigie moja dab.
Twende Omondi.
Yawani mozina Regina Kalando.
Awo.
Pesa wagikuwalo Kalando.
Awo.
Yawani netunaginiega Kalando.
Awo.
Imozina Regina Kalando. Yawa imozina Big up yourself.
Awo. Kalando.
Tutawapigia mziki saa zile wakati
Kalando.
Udeze tueleze tukimalizia.
BNBN, mimi nakupenda bure, merci beaucoup. Alhamdulillah, mimi nashukuru sana. Mi kwanza BN umepush industry yetu imekuwa mahali pengine top top. Tunashukuru sana. Tuko na another level. Alafu BN pia mnafaa mna push watu kama sisi bana. Sisi ni wale watu wa chini.
Kabisa.
Support local talent.
Sisi ni wale wa chini chini BN.
Local talent bana.
BN hata unafaa unakuja hata podcast hapa BN.
Tutamuita.
Usiogope warosho, ogopa mbosho.
Bana. Usiogope.
Usiogope warosho, ogopa mbosho.
Umoroto podcast.
BN nakupenda bure. Alafu kitu ya mwisho tu BN naweza tu kuambia kama unaweza ni adapt ni sawa.
Ala, tuambie Wambo.
Lakini wacha nikwambie ndugu yangu BN, wakibonga unasonga.
Song.
Yeah.
Ndugu yangu usiogope.
Aya, aya, aya. Na wakinona, na wakinona tunasonga.
Na wacha ni songa bado.
Aya, mimi sijaona dingo ingo nasonga.
Ude udeza.
We kwanza wewe, wacha nikuulize wewe na sitaji na majina. Ushaona snail na damu?
Hakuna, hakuna.
Alafu kazi yako ni kelele kelele. Wewe ulisongeshwa mbele unapiga tu kelele.
Lakini siku zote kelele za nini azibomoi choo.
Adui zako unamwambia nini?
Shukuru, shukuru.
Adui mpende.
Shukuru. Adui mtende.
Mpende.
Mtende.
Unamwambia nini?
Napendea nini adui?
Adui mpende.
Adui mtende.
Adui siku zote tunamwombea njaa.
Wacha nikuambie, susikie.
Akombea njaa.
Adui wa maendeleo tunamwombea njaa.
Adui aombee njaa. Jua kinona atakuua.
Yeah. Forward ever, backwards never.
Na ujue kwanza mnabomolewa, utakuja huko kwetu Ruai.
Haturudi bali tumetoka.
Huko unasemanga Ruai ndio utakuja.
Oda.
Oda, oda.
Mnakaa kama mambo zimelipuka.
Huko unasemanga Ruai ndio utakuja.
Hatutoki na tusongi.
Mnabomolewa.
Mnakaa kama mambo
Utajua waria wako area. Waria wako area.
Lakini watarudi tu Somali.
Huko ndo kunabomolewa.
Lakini Wambo, acha nikuulize tukienda tukimalizia. Wamekuwa wakikuulizia, wanataka kukuona Wambo.
Ndo huu mimi Sister Riro.
Sister Kauzi.
Rambo Kanambo.
Kanamrugu.
Atu uliniambia ukishikisha jabo unasikianga aje?
Maridadi barabara kabisa. Mari na dadi.
Sister Kauzi.
Alafu unamaliziaga aje Wambo?
Mari na dadi.
Mimi ningependa nikuulize unamaliziaga aje? Sisi vunja yetu inakuwaga ni Gilbis ikisonga mbele.
Ikisonga.
Wewe vunja yako ni nini hasa?
Huu ni Kill Beast.
Mi navunja na mzee bana.
Ngoja mmoja baada ya.
Niliwaambia na mzee.
Uko na mzee?
Lakini tena kidogo nilikuwa nadhani niko kwa mpango,
Uko na mzee?
Wewe ako na wazee.
kumbe niko nje ya mpango.
Ako na wazee.
Please, mutu ani adapt tafadhali. If you want a big baby, I'll be ya na
Wewe pia unataka kuadaptiwa.
Alafu nilikuwa na msanii wangu akimaliza nilikuwa nataka nipigia kapela live, anaitwa Jonte.
nimemaliza. Polite.
Ude utamsongea kidogo.
Naweza songea Jonte kama John Diote.
Acha tupigie kitu tukimaliza.
Karibia. Huyu ni mtoto wa Kibombe.
Mtoto milkshake.
Karibu sana.
Mtoto wa Buruburu.
Mtoto milkshake.
Ngoja mmoja baada ya mmoja, acha apige kitu.
Unasema Thursday.
Thursday.
Saa ngapi?
Dakika 10. Acha nipige basi intro. Tulieni wewe Wambo basi nipige intro. GwetheTV Live First Aluta Station, tuko na msanii Brooklyn Finest. Anaitwa kama Soul Season. Alikuwa anataka kutupigia live acapella. Tumalize nayo Jonte.
I my selector.
Nairobi. Nairobi, Nairobi.
Weka sauti, msanii wa Buruburu.
Eka volume.
Awo.
Weka mic kwa mdomo.
Eka volume. Beat pia ni yangu. Production kwangu.
Msanii wa Buruburu.
Buda tumesha kupandisha.
A A A A A A.
Nairobi. Angalia kamera na ongeza sauti.
Yeah. Niggas call me a bandit with soul. In this life I be chasing my goals. Try to buy me a Benz and a ghost. That's why I go harder than most niggas go. Grab the pen and it's murder he wrote. Killing these rappers, I give them no hope. I told my niggas will never go broke. The industry lame, I stepped in the game and none of these niggas can fuck with the flow. I got my drink and I'm letting it pour. You sip it down, belly, nigga, you broke.
Khaligraph Jones ako mashakani
24/7 akimbisha do. Kama si peso si bonge bro. Sina yo time ya story mob. 24/7 akimbisha do. Nipate kwa studio nikiwa zone. But nikiwa zone. Rappers wa fake wananikatia form. Hey, wananikatia form. Rappers who fake wananikatia form. Yeah.
Tupigie Nairobi tukimaliza.
My DJ, eke wengine.
Nairobi tukimaliza.
Sawa, tuko na talent.
Na anaonekana cameraman.
Msituone hivyo.
Anaonekana hapo.
Kuko na talent bana.
Aya, sikia hapo, sikia.
Tupigie Nairobi.
Piga Nairobi hapo.
Sijui ni nini. Ai, hadi tumemsample.
Nasikia poa.
Aye.
Sijui ni nini.
Now this is a formal introduction to the East, the streets where these so-called rappers claim to be. I'm well known and even certified by the G's. Buru Buru Face 5, you can ask about me. My lyrically, I'm not the average MC. I'll put your favorite rapper's favorite rapper 6 feet. My motherfucking rap, I got 1,000 money schemes. So if I don't blow, it's guaranteed I still eat. Like Prodigy, I'm on the block, mobbing deep. I'm just a 90s baby with an infinite steez. And when I be on the mic, I feel like Mike and Billie Jean. I'm rapping East Nairobi, aka Nairobari. Na sitishiki ikikuja kwa mistari, solupiga kladi jo tangu zamani. Kama ni maweng mi ucheza na uradi. Bitches kwa mipapi, big up kwa kardinali. I'm the type of nigga that grew up on jua kali.
Big up Wakadinali. Domani Munga.
Ai.
Tunakupenda bure. Msanii wa kulipwa.
Gwethe.
Domani Munga.
Huo ndo tuko na yeye milele.
Big up, big up.
Alafu tuko na Odibet. Alafu big up kwanza mdosi wangu mzuri.
Odi.
Hapana, acha kumention wazimu. Big up kwanza mdosi wangu kwanza mzuri mwenye hajulikani.
Odibet. Odibet.
Odi ndio nalipa.
Anon.
Big up Leon Starboy.
Anonymous.
Download Odibet.
Big up Mwangi. Big up Benito.
Namba ni gani?
Pia rafiki ya Babu Owino.
Download na download aje?
Hapo.
Alafu usisahau kwa SMS 29680.
Thank you.
Buda Onyi, malizia tukienda.
Thank you.
Na usisahau kutembea Eston Jewelry. Eston ina deliver. Usivae kutra.
Na mkumbuke Ben Mtumba.
254.
Wacha nimalize.
Dosi yangu 254.
Cardinal Otunga High School Mosocho.
Big up yourself.
Moja baada ya moja.
Cardinal Otunga High School Mosocho alumni.
Yeah.
Big up yourselves. Mosocho Kisii. Big up yourselves.
Yeah. Na Ben Mitumba.
Daddy V, Peter Mosoti, Lloyd Osunga, etc.
Moja baada ya moja.
Pola.
Based in the US of A.
Was
Alafu niko na artist wangu hapa mzuri, anajulikana kama producer. Anafanya kazi nzuri.
Anafanya kazi inajulikana.
Big up Petero.
Petero.
Pitero, ukitaka
Petero.
Big up Petero, producer wa
kuprintiwa.
Bible.
maproducer.
Petero yuko on.
Ako mpaka kwa Biblia.
Afanye ile.
Pinches.
Petero wako on.
Kama unataka marketing, kama unataka picha itolewe live HD 3D
Cheki venye ni supu. Ndo hiyo.
3D. Unatafuta Petero.
Petero.
Ndo hiyo alienda mpaka Safarari.
Ako kila mahali. Kwa TikTok, YouTube, IG
Kwa TikTok, Facebook,
na WhatsApp.
na WhatsApp.
too many to mention bana.
Kata.
Kata. Kata mdosi.
Too many to mention.